Ni mwaminifu katika neno lake. Haijalishi ni changamoto gani uliosimama, majibu yapo kwenye neno. Lisome neno kwa bidii, mtafakari Mungu, mpende Mungu kwa kumaanisha. Mpe nafasi kwenye maisha yako, mpe nafasi kwenye moyo wako. Vile vinavyokusumbua utaona majibu kwa wepesi sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu peke yako, hakuna Mungu kama wewe. Mungu ambaye hakika unaishi milele. Tunakuja mbele zako mchana wa leo na waleta wapendwa hawa mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Bwana, waguse na mkono wako waweza ukawaguse kila changamoto, kila mlima, kila chochote kilichosimama katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Kwa mkono wako watu hawa wakawekwe huru, kwa mkono wako Bwana watu hawa wakakombolewe. Haijalishi nini kinaendelea katikati yao, natamka uponyaji, natamka nguvu zile zilizokuwa zinawatesa na ziamuru ziwaache, mateso yawache, magonjwa yawache katika jina la Yesu. Haijalishi ni roho gani ambayo iliachiliwa katika maisha yao, natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, giza linaondoka katikati ya watu hawa. Kila giza, kila uchawi, kila uganga na ukemea katika jina la Yesu. Giza la namna yote toka ndani ya dada huyu, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Nakemea hiyo roho inayotesa maisha ya dada huyu, toka ndani, mwachie, afunguliwe leo, afunguliwe leo. Haijalishi ni uchawi, haijalishi ni mapepo, toka ndani, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa natangaza uzima kwa binti huyu, natangaza ushindi kwa binti huyu. Giza halina nafasi tena, magonjwa ya kila namna hayatamtesa tena. Baba, namuinua mikononi mwako, neema yako na mkono wako wa ukombozi upite katika maisha yake, awekwe huru tangu sasa katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki.